Ni mwaka wa tatu sasa eneo bunge la Jomvu limebahatika kufanya mashindano ya ngalawa katika mkono wa bahari ulioko Mkupe katika wodi ya Miritini. Eneo hili ni maarufu sana kwa uvuvi wa kamba na samaki wadogo wadogo. Mashindano haya kila mwaka yamezidi kuwavutia mamia ya mashabiki, huku wamiliki wa ngalawa wakionyesha ustadi wao katika kuendesha na kushindana kwenye maji. Hii ni mojawapo ya fursa kwa jamii kukusanyika pamoja na kufurahia utamaduni wa usafiri wa maji. Kama kawaida, kila ngalawa ilikuwa na manahodha wawili, japo kuna wale waliojiamini kuwa peke yao. Wote hupiga makasi kwa nguvu na ustadi, huku wakishirikisha nguvu zao za kimwili na maarifa yao ya uendeshaji wa ngalawa.
Mimi niko na uzoefu nayo, manake tangu nianze kuvua hapa baharini niko na miaka isiyopungua 10. Nilifundishwa na nikazoea, hata sasa hii narusha mwenyewe. Boti yangu ndio ile pale, wewe, boti yangu ndio ile pale, ile ni yangu yenyewe. Kwa hiyo mimi ni mwana baharia kwa ufupi.
Mashindano haya yanahitaji weledi, hasa kuhusisha uratibu mzuri wa mwendo wa makasia, kutumia mawimbi kwa faida yao na kuhakikisha kasi ya ngalawa inabaki thabiti. Kuendesha chombo kama hiki pasipo na mtambo wa kisasa ni changamoto kubwa sana baharini, ukizingatia kwamba kuna upepo mkali au mawimbi makubwa. Lakini kwa sababu kulikuwa na kitu cha kuwapa moyo, walijikaza na kuonyesha umakini wa hali ya juu na uzoefu wa usukani. Ni mchanganyiko wa bidii, uvumilivu na ustadi ambao mara nyingi hufanya mashindano ya ngalawa kuwa ya kusisimua na ya kuvutia.
Tangu nianze hii kazi ya boat racing ni takriban miaka 4 sasa hii. Nimekuwa napiga zoezi na kazi yangu yenyewe ni ya nyavu, navua mimi, navua samaki. Na nilivyoambiwa kwamba kuna boat racing, nikabidi nijiunge pamoja na wao. Na sasa hii naona tayari nataka kuanza hii boat racing. Na niko tayari kupiga yoyote juu chini, lakini nahitaji kuwa mshindi.
Daraja mpya ya Dongo Kundu kwa sasa ndiyo imemaliza mahangaiko ambayo wakazi wa maeneo haya wamekumbana nayo tangu dunia iumbwe. Hata hivyo, kama utamaduni na mila za wenyeji, ngalawa zitabaki kama chombo cha usafiri eneo hili. Manahodha katika mashindano haya sasa wanaomba kitita cha pesa wanazotuzwa ziongezwe ndiyo ushindani uwe mkali zaidi.
Tunahitaji pesa ziongezwe. Na sasa hii tutang'ang'ana. Nguvu Mungu, tena tunahitaji tushinde. Sisi wanamkupe BMU hatuwezi kupitwa hapa kwetu.
Mbunge wa Jomvu Badi Twalib aliandamana na waziri wa utalii wa kaunti ya Mombasa Mohamed Osman kushuhudia mashindano ya mbio za ngalawa wakiwa ndani ya boti la kisasa. Mashindano haya yanafanyika kila mwisho wa mwaka kama njia moja ya kukuza uchumi samawati. Saidi Abdi, Majestic Digital TV.